Habari zenu ndugu watazamaji wa chaneli hii ya Tabibu Ramadhani. Leo tumewaletea design ya pete. Hizi ni pete ambazo ukizisomea na kuzitengeneza zikawa na ubora wa nguvu, basi ni pete ambayo inatibu mambo mengi sana. Vile vile ni pete ambayo ukiwa kuna shida, matatizo, maradhi lazima ipauke. Kwa hiyo inaonyesha ishara yake kwa namna hiyo. Tunakwenda kuelekea pete nyekundu ama pete ya damu ya mzee. Kuna pete nyekundu na pete ya damu ya mzee. Pete hii ni pete ambayo ina nguvu sana sana kuliko pete zote unazozijua wewe. Pete hii ukiwa na tatizo lolote inaweza kukusaidia, sawa, ama kukupa ishara. Pete hii pia inatibu maradhi mbalimbali. Pia inazuia dhidi ya maadui wakiwemo wachawi, washirikina na pia mashaitani lanatullahi. Unapokuwa na pete hii ni ngumu sana shetani kukusogelea ama upepo wa jini kukukumba ama mchawi kucheza na wewe. Kwanza ukivaa pete hii na ukapita katika ulimwengu wa kichawi, lazima wakuogope na lazima wainamishe vichwa vao chini, kwa sababu wanaelewa pete hiyo ilivyo. Lakini upate mtu anaitengeneza kuwa imara zaidi. Unaweza ukachukua pete yako ukaenda kwa mtaalamu ambaye hajui kutengeneza pete akakudanganya tu, lakini pete hizi zinatengenezwa asilimia kubwa na watu wenye karama kubwa ambao wamezaliwa toka tumboni mwa mama yao akiwa na karama. Akishika pete hii na akainenea maneno na kuchomea ubani, pia akachomea na udi, akaitamka majina yako mara saba, basi pete hii itakuwa na nguvu. Kwanza action yake pale pale anapokutengenezea atakwambia uishike, itakuwa na mapigo ya moyo kama binadamu. Hapo ndipo ujue pete hii ina nguvu mno. Pete hii si mchezo. Pete hii upate ama shehe anayejua kusoma kweli na asiwe mchafu. Sawa. Kama akiwa mchafu ni ngumu sana pete hii kuingia nguvu. Anatakiwa awe ni msafi, asiwe anaifanyia kisomo na akiwa na janaba, akiwa anafanyia kisomo huku ana tamaa, basi akiwa na tamaa pete hii huwezi kuwa na nguvu. Pete hii inatakiwa unapoitengeneza uwe umetuliza akili yako, usiwaze vitu vingine. Unatakiwa akili yako yote iwe katika pete hii. Pete hii inatengenezwa na watu wakubwa, watu ambao ni masharifu ama wataalamu wa ruhani. Tunaposema wataalamu wa ruhani, wapo watu wanaelewa hilo. Karibu sana tuweze kukutengenezea pete hii na uone hapo hapo. Sawa? Namba zangu ni hizi, nitafute tuwasiliane.